Inaendelea. Sehemu ya pili inaendelea. Mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli, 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 nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapokutukia hayo kwako, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu walipokuwa wakimngojea Zakaria, wakastaajabia kukiwa kwake mle hekaluni. Kwa hiyo ukija kuangalia, Yohana Mbatizaji alizaliwa, alikingiwa dhambi ya asili tangia tumboni mwa mama yake. Maandiko yapo yanamtetea na maandiko yapo yanathibitisha. Maria ni wapi alikingiwa dhambi ya asili tangia tumboni mwa mamaye, kama vitabu vinavyoeleza, kama sala zinavyomuomba? Huyu aliyekingiwa dhambi tangia tumboni mwa ya dhambi ya asili, mbona yeye hakutukuzwa? Mbona yeye hajapewa vyeo? Muombezi tunaye ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Hatuna muombezi mwingine. Hatuna muombezi mwingine. Ukiona kuna mtu ana muombezi mwingine, hiyo ni dini nyingine. Na ndio maana sasa tunachukua nafasi ya kuyachambua na kuyaangalia. Je, tunayosoma kwenye Biblia ndio tunayofundishwa katika mambo ya kwenye hizi hema zetu? Maana tumeona kwenye hema zetu hawafundishi injili sahihi ya Yesu Kristo. Haya, ukija kuangalia tunamzidi kumwangalia Yohana, tuangalie mwenye cheo kikubwa kati ya Yohana Mbatizaji na Maria ni nani? Tumeona cheo cha kwanza, yeye alizaliwa bila dhambi, alikingiwa dhambi tangia yuko tumboni. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tangia yuko tumboni. Tumeona ni tofauti na mafundisho tunayofundishwa na kanisa Katoliki. Kwa hiyo tunafundishwa mapokeo, na mapokeo ni dhambi. Mapokeo ni dhambi. Haya, tukija katika Mathayo 11, ile tulikuwa tumesoma Luka 1. Tulikuwa tumesoma Luka 1 kuanzia ule mstari wa 16, 16 kuendelea. Luka 1 kuanzia 16 kuendelea, kuhusu habari za Yohana Mbatizaji na Maria. Tumeona ni tofauti. Haya, tukija katika Mathayo 1, Mathayo 11, Mathayo 11 1. Mathayo 11 1. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake wakamuulize, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona na viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Na heri na waheri awaye yote asiyechukizwa nami. Na heri awaye yote asiyechukizwa nami. Yohana hakuchukizwa na Yesu. Pia mimi sichukizwi na Yesu. Sijui wewe, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Mhindi, uwe nani, kama unachukizwa na Yesu, pole yako, kwa sababu habari njema ya ufalme umekupita. Kwa sababu walio wengi hawafundishi habari za Kristo. Kuna wanaofundisha habari za ufalme wa Yehova huko nyuma, wao hawataki kuja kwa Yesu Kristo wala hawamwamini. Kuna wanaofundisha habari za Mungu Baba, kuna wanaofundisha habari za shika neno, kuna wanaofundisha habari za Sabato, kuna wanaofundisha habari za Uislamu, kuna wanaofundisha habari za Uhindi, kuna wanaofundisha habari za Katoliki, kuna wanaofundisha habari za Upentekoste, kuna wanaofundisha habari za Uanglikana, kuna wanaofundisha habari za kina John Wesley Methodist, lakini habari za Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa roho za wanadamu, zimewapita. Na ndio maana sasa wameishia kushika mapokeo ya imani zao. Ila wakati wote utakapomgeukia Bwana Yesu, ule uhitaji huondolewa na kuokoka na kupata uzima wa milele, na watapata nafsini mwao amani na utulivu, na maji ya uzima yatabubujika kwa jina la Yesu Kristo. Na waombea hao wayache mapokeo yao, wamwamini Yesu Kristo sasa. Mstari wa 7. Nao walipokwisha kwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Au mtu aliyevikwa mavazi mololo? Tazama, watu wavao mavazi mololo wamo katika nyumba za wafalme.
Lakini kwa nini mlitoka? Nikaona nabii? Naam, nawaambia ni aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyu ndiye aliyeandikiwa habari. Kwanza, cheo cha kwanza ni aliye mkuu zaidi ya manabii. Cha kwanza Yohana, cheo chake cha kwanza ni mkuu wa manabii wote. Huyu ndiye aliyeandikiwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Amin nawaambia, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa aliye mkuu katika wazao wa wanawake waliozaliwa na mwanamke, hakuna anayemzidi Yohana Mbatizaji. Yeye ndio namba moja, yeye ndio top. Katika Mathayo 11 mstari wa 11. Hebu kama Yohana ndio mkuu katika waliozaliwa na mwanamke, Mariamu alizaliwa na nani? Na mwanamke. Sasa kama alizaliwa na mwanamke, imekuwaje leo awe mkuu kuliko wote kwenye Biblia? Na awe amekingiwa dhambi ya asili kuliko wote kwenye Biblia, wakati maandiko hakuna? Ndio pale tunaposema kwamba haya mambo ya kutunga yana madhara. Mtu anapokuwa ameumwa, ndugu zangu, mtu anapokuwa ameumwa kisukari, hawezi kuombewa kwa jina la Bikira Maria akapona. Mtu anapokuwa ameshikwa na majini, hawezi kuombewa kwa jina la Bikira Maria akapona, au jina lingine lolote unalolijua wewe. Hata Mungu mwenyewe hawezi kuponya mtu huyo, isipokuwa tu jina la Yesu Kristo. Leo kwa nini wanadamu tunapotea? Na shetani analiogopa jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Haogopi jina lingine lolote. Shetani haogopi Mungu, maana yeye mwenyewe anajiita Mungu. Majini hayajiiti Mungu, maana wenyewe wanajiita Mungu. Waganga wa kienyeji hawaogopi Mungu, maana wenyewe wanakwambia tunakufanya, tunakupa dawa, Mungu atakusaidia. Wachawi hawamuogopi Mungu, maana wenyewe wanakwambia tunamuomba Mungu, tunafanya, tunafanikisha mambo yetu. Waganga wa kienyeji wanamuogopa Mungu, wanamuogopa Yesu wetu, wanamuogopa Mungu. Waganga wa kienyeji wanamuogopa Yesu Kristo na jina lake. Wachawi wanaliogopa jina la Yesu. Shetani analiogopa jina la Yesu. Hata hawa watu wengine wote ambao wanafananishwa katika maombezi wanamuogopa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndio muombezi. Yesu Kristo ndiye mkuu. Sasa kama Yesu Kristo ndiye mkuu, haya majina mengine tunayoyaomba yana uwezo gani? Yana nguvu gani? Mbona watu wao bado wanaishi kwenye shida? Mbona watu wao bado wanaishi kwenye magonjwa? Aya. Tuangalie sehemu ya tatu. Tuangalie sehemu ya tatu.